Hivi punde kwengineko ni kwamba watu watano wamekufa maji baada ya dau lao kuzama kwenye mto Nzoia. Watano hao walikuwa wakijivinjari kwenye dau hilo la serikali lililokuwa katika operesheni ya kutafuta mwili wa jamaa mmoja aliyezama wiki 2 zilizopita.
Wakazi wa eneo hili la Ugenya wamejawa na simanzi baada ya kuwapoteza wapendwa wao waliozama mtoni Nzoia.
Kuna boti ingine ilikuwa imebeba watu na hao watu waliangamia kwa maji, lakini kuna wanne walitoka na watano wakaenda kabisa mpaka waleo wajapatikana.
Vijana hao ambao ni wahudumu wa bodaboda walivutiwa na dau hilo la serikali, na baada ya mazungumzo na dereva wake walichanga shilingi 50 kila mmoja kwa safari wasiojua ingeishia kwa mauti yao.
Akasema okay, ni sawa, leteni hiyo pesa. Tukampatia pesa. Sisi tukafanya nini? Tukapanda hiyo boat.
Collins Sango aliponea kifo kwa maana alikuwa amevalia vazi la kuzuia kuzama, huku wenzake watatu wakitumia ujuzi wao wa kupiga mbizi kujiokoa.
Dereva akasema, hebu angalieni, tunakufa, tunakufa, tunakufa. Sisi pia tukiona hivi ati kama tunakufa, wengine pia walirukaruka. Mtu kama mimi nilibaki kwa mimi nilivaa tu life saver.
Familia zilizopoteza wapendwa wao sasa zinainyoshia serikali kidole cha lawama kwa kujitia hamnazo katika operesheni ya kuiopoa miili hiyo.
Serikali inaweza saidia sisi wazazi vile hii bodi inaweza toka nini ndani ya majini.
Tumekaa tu hapa na tumekaa tu tunangojea na tuoni watu wa kutoa watoto kwa maji. Sasa tunangojea na tuoni. Serikali atusaidie kwa hiyo.
Tukio hili limejiri wiki chache baada ya feri kuzama katika ziwa Victoria, japo kwa bahati nzuri wote waliozama waliokolewa na mabaki ya meli hiyo kuopolewa.